Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, ni kombe na kusibonyeza na subscribe, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare katika video zetu. Ikiwa leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2024, hapo siku ya jana usiku kuanzia saa 6 ilikuwa saa 7 ambapo siku ilikuwa imebadilika ambapo ni tarehe 2, basi usiku kuamkia tarehe 2 kwa maana tarehe 1 Juni kuelekea ama kuamkia usiku wa tarehe 2, ama kama tunavyojua kwamba kwenye ile pambano la vitasa mtata mtatuzi pale Warehouse Masaki ambapo mechi mbalimbali zilipigika, ilikuwa ni tarehe 30, lakini main card pambano kuu ilikuwa ni kati ya Patrick Allotey kutoka kule Ghana dhidi ya bondia Mtanzania Hassan Champezi Mwakinyo kutoka Tanga, na pambano lao liliahirishwa kutokana na sababu za malipo. Lakini usiku wa jana pambano liliweza kupigika mara baada ya kile ambacho kimesekana, kilikuwa kimekosekana basi kikapatikana. Lakini saa 7 usiku pambano lilipigika pale katika ukumbi mmojawapo pale Warehouse Masaki, ambapo bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo ameweza kushinda ubingwa wa WBO kwa TKO kwa kumpiga bondia Mghana Patrick Allotey aliyeshindwa kuendelea na pambano raundi ya pili akidai ameumia eneo la bega. Pambano hilo lilipangwa kuchezwa usiku wa kuamkia Juni 1, 2024 kati ya Mtanzania Hassan Mwakinyo dhidi ya Patrick Allotey na kuweza kuwania ubingwa wa Afrika mkanda wa WBO, na lilishindwa kufanyika kwa sababu mwakilishi wa WBO Afrika Samir Kapteni hakufika ulingoni. Mwakinyo alisema sababu iliyomkwamisha pambano ni kuna changamoto kidogo iliweza kujitokeza, inabidi pambano letu sisi lisimamiwe na rais wa WBO ambaye yupo Dar es Salaam, lakini kuna changamoto zilizotokea katika utafutaji wa malipo yake kutokana na changamoto za kupatikana kwa dola. Mzee ameweza kutafutwa lakini hakupatikana kwenye simu. Tumejiandaa vya kutosha na tuna utayari wa kupigana, lakini kinachoweka uzito ni hicho. Nina hamu ya kukutaka kukata kiu mashabiki wangu, lakini nikifanya hivyo ni makosa na itaharibu kabisa karia yangu. Lakini baada ya kushindwa kufanyika usiku kwa mkia Juni tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2024, pambano hilo limeweza kurudiwa tena usiku wa kuamkia leo Juni tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2024, na limeweza kurushwa live kupitia AyoTV kwa baada ya kwa bado lakini pia kupitia channel ya AyoTV. Lakini kama hukutazama pambano hilo, inabidi utembelee channel ya AyoTV ili uweze kutazama kwa undani zaidi, ambapo usiku wa jana Mwakinyo dhidi ya bondia Mghana Patrick Allotey ameweza kupigwa kwa TKO mara baada ya kuweza kuumia eneo la bega, ambapo Hassan Mwakinyo ameweza kushinda mkanda huo wa WBO na kuweza kushinda kwa TKO, ambapo pambano hilo limepigwa hapo siku ya jana Warehouse pale Masaki. Hii ni Mashishi TV, the brand of East Africa. Lakini kama unataka kuanza kujiunga na sisi, ni kombe na nikusibonyeza na subscribe, lakini pia usisahau kulike, comment pamoja na kushare katika video zetu. Follow kule Instagram, napatikana kwa jina moja la official Mtamsanoaji.